E bana, hii movie inaanzia mitaa fulani ya Manzese hapo kati. Uswahilini watu wanahama usiku kwa usiku, lakini Mira na mama yake imewabidi wahamie mchana wa jua kali kwa sababu ya mambo yaliyowakuta. Wamefukuzwa bila chochote na ndugu wa mwanaume katika jumba lao la kifahari baada ya baba mtu kufa, baba Mira. Ndugu walidai kitamaduni na desturi zao, mzee akifariki mke hana chake. Kwa hivyo wanalazimika kwenda kuishi maisha ya kawaida tu ya maskini wa sina sinani huko katika vijumba vya Kiswazi. Mira ni mtoto fulani wa Kishua, amekulia maisha ya dekodeko za Kishua kama kina Abichamis. Anapata wakati mgumu kuamini kuwa mitaa michafu michafu anayoiona ndo inakwenda kuwa makazi yao kwa hivi sasa. Mama mtu anamwelewesha mwanaye ajaribu kutulia, kwani hawana chaguo. Mitaani umbea wa ujio wa Mira na mama yake unasambaa. Kwenye duka la mama Tife umbea unawafikia. Wamekaa kitako wanapeana ubuyu. Nasikia tumepata ugeni mzito mtaani. Ndiyo mama nani, mtaa mzima huu stori ndio hiyo. Inaumiza. Mama Tife, ningekuwa mimi huyu Mchukwe, jeshi zima la Putin ndio lingeweza kunibandua kwenye hiyo nyumba, lakini na yeye alizubaa sana, uaminifu ulipitiliza. Utajiri wote wa mumewe alishindwa kuwa na vimiradi vyake pembeni. Kudhalilika gani huku? Kuna kucha mama mtu amejiandaa akajaribu kutafuta kazi ili maisha yaendelee, vinginevyo hali ni mbaya. Mira anaachiwa 2000 tu ya kula. Mama, hivi 2000 inatosha chakula gani mama? We utaangaza angaza hata miogo huko mtaani ule. Hivi kweli mimi nikale chakula cha mtaani, chakula kichafu mama? Siwezi. Usinipandishie sauti binti. Hauwezi basi shinda njaa. Maskini Mira amezoea misosi ya kishua, saa itakuwaje? Anajisogeza dukani kwa mama Tife, anaona bora ajilie zake mkate na juisi. Muda anakula, mama mtu anarudi ana furaha. Nimepata kazi mwanangu, nimepata kazi ya usekretari katika kampuni fulani. Mira anamwambia mama yake, hivi mama, kweli unafikiri kazi ya usekretari inaweza ikatutoa hapa tulipo, ikatubadilishia maisha kwa mshahara gani? Umeshindwa kutafuta kazi nzuri mama, ada yangu ya shule itakuwaje? Mira, inabidi uhamie shule ya Kayumba, maana mimi mama yako sina uwezo wa kukulipia private tena. Maisha yamebadilika Mira. Upande wa pili, Tife yuko zake maskani na wanaye. Akiwa hayupo dukani, mchongo wake mwingine unaompatia pesa ni kufua nguo za watu, yaani udobi. Mama yake Mira akaomba Mira ajiunge na kina Tife ili ajipatie 200 300 kulikoni kukaa tu bila kazi. Ataweza? Maana tunafulia mikono sio mashine. Tife utamfundisha, ataweza tu. Mira kupewa taarifa anamgomea mama mtu, siwezi kufanya kazi ya kumfulia mtu mimi. Mama, sijawahi kufua kwa mikono. Leo katika umri huu ndio ikawe kazi yangu ya kuniingizia pesa. Nawezaje mama? Hauwezi? Basi utakufa njaa humu ndani. Utajitafutia chakula chako na utajihudumia kwa kila kitu Mira. Mira anateseka kuyakubali maisha ya Kiswazi. Zile deko za ushuani zinamtafuna. Kampani yake ni watoto wa madoni tu na ndio anaendelea nayo. Kama unavyojua hawaishi pati. Kuna muda analazimika kumwibia mama yake pesa ili tu atokee kwenye pati. Uongo ndio umekuwa maisha yake Mira. Akipigiwa simu utasikia oh, mara niko London na mama, mara niko Ufaransa, kumbe yupo zake Tandale kwa tumbo. Baada ya njaa kumpiga siku mbili, mwenyewe anaibuka maskani ya kina Tife. Tife anashangaa alivyovaa. Mira, mbona umevaa umependeza hivyo? Yaani unakuja kwenye kazi ya ufuaji unakuja umejipara hivyo? Au unadhani hapa umekuja ofisini eh? Wadau wanavunjika mbavu tu, hapa ni kuchezea povu mwanzo mwisho. Bora rudi kabadili nguo maana utachekesha. Mira anawajibu, mniache, msinipangie cha kuvaa. Siku moja Tife anambeberea Mira, wakaenda wote kwa mteja kufuata nguo za kufua. Kufika kwenye hiyo nyumba, kumbe Mira watoto wa kwenye hiyo nyumba wanafahamiana, wamesoma wote. Kwa hivyo Mira anaona aibu, hataki kuonekana kuwa anafanya kazi ya ufuaji. Mira anamwambia Tife, hapana, siwezi kuingia huko ndani Tife. Wewe nenda kafuate hayo mafurushi, mimi nakusubiri hapa nje. Tife akafanya hivyo, lakini Tife anaonyesha kuchoshwa na maigizo ya Mira. Kesho yake asubuhi akaona hata siwezi kulikalia kimya. Hivi unajiona special sana eh? Kwamba wewe haufai kubeba mafurushi, ukaniagiza mimi ndo nikabebe mafurushi. Wewe unajiona special sana, unajiona diva. Kusalimia watu hauwezi, adabu hauna, mama yako mnajibizana hovyo tu ndani, na huwa tunayasikia makelele yenu kila siku. Unawaza pati tu, pati hapa pati pale, wakati ambao mama yako anataabika huko kutafuta pesa ili mle, wewe unawaza pati tu. Jifunze unyenyekevu, maisha ndiyo haya unaishi, yakubali yapokee. Usikumbatie maisha yaliyopita Mira, huu ndio uhalisia wako kwa sasa. Tife anamchana kinoma Mira, Anajisikia vibaya maneno makali aliyoambiwa na Tife. Anamuomba waongozane sehemu. Wanafika mpaka hiyo sehemu, kuna bomba la mjengo la kifahari. Kwa uchungu Mira anamuonyesha Tife kuwa haya ndiyo maisha niliyokuwa naishi. Hii ni nyumba ya baba yangu, marehemu baba yangu, na hii ndio nyumba ambayo ndugu wa baba yangu wametupokonya. Unadhani ni rahisi kiasi hiko Tife kusahau ufahari wote huu kwa muda mchache hivyo? Najua na nitafsiri mbinafsi, nisamee Tife. Hata mimi natamani kusahau haraka lakini nashindwa Tife. Basi maisha yanaendelea. Mira taratibu anaanza kujaa kwenye mfumo wa uswazi. Sasa hivi anaingia kazini amevaa kikazi zaidi, mwanamke na ngai. Mira huyo binti wa kishua ambaye hivi sasa anabudi kuishi maisha ya kiswazi. Mama mtu ameamka, ana shida na pesa kidogo, anamuomba Mira amkope, atamrudishia. Mira anamjia juu, sina pesa mama. Huna pesa na unayopata kwenye ufuaji? Mama, kwani sina mahitaji? Sina matumizi yangu? Mbona unanibebesha majukumu ya kukulea na wewe sasa? Mama mtu anamuelewa binti yake, anampenda hivyo alivyo, anamuacha na kuondoka. Dukani kwa mama Tife, Tife anamwambia mama yake kuwa mimi nataka kumfukuza Mira, maana anategea kazi, ana ujeuri kazini, mimi nimechoka mama. Mama Tife anamsihi Tife ampe muda Mira, atabadilika tu, pengine anayopitia yanamvuruga. Wewe fikiria, umerara tajiri, unaamka maskini, inavuruga Tife. Ni siku nyingine Mira yupo kwenye mizunguko yake, bahati mbaya anamfumania mama yake anafanya usafi katika vyoo. Anashangaa Mira. Mama aliongopa kuwa anafanya kazi ya usekretari katika kampuni fulani. Mama alimpiga fiksi mwanaye, leo ameumbuka. Njia nzima Mira amerudi analia, amini alichokiona kwa mama yake. Anapitia kwa Tife japo azungumze tu yamtoke moyoni, maana anajisikia hovyo. Mira anatamani mtu amkumbatie, amfariji, amtie moyo. Nimekuwa mbinafsi, najua Tife. Nimekuwa nikikimbia uhalisia wangu wa maisha. Nimekuwa nikidhani pengine ni ndoto tu, nikiamka mambo yatakuwa tofauti. Kumbe haya ndiyo maisha yangu, sio ndoto, haya ndiyo maisha yangu. Anamwambia Tife, sasa nataka niishi uhalisia wangu, niachane na pati marafiki wa zamani, maana mimi sio binti tajiri tena kutokea familia tajiri. Haya ndiyo maisha yangu. Analia Mira, anabembelezwa na Tife, anatiwa moyo, baadaye anajisogeza nyumbani. Mama kufika, anazungumza na binti yake Mira. Binti yangu, sikukusudia kukuongopea juu ya kazi yangu. Niligundua nikikwambia ukweli usingeweza kunikubalia mama yako. Kufanya kazi ya usafi wa vyoo, nisamee binti yangu. Na kuahidi nitapata kazi nzuri tu, ninajitahidi, ninatafuta kazi nzuri mwanangu. Mira anamwambia mama, usijali, sasa nakuelewa. Mimi ndio wa kuomba radhi hapa. Nimekuwa mbinafsi bila kujua unapitia magumu mazito kiasi gani ili tuendelee kuishi. Hata hiki kidogo tunachokipata humu ndani, kumbe unakihangaikia kiasi hiko. Wanakumbatiana mama na mwana. Hii ni ishara kuwa sasa wanakwenda kuunganisha nguvu, kupambana, kujikwamua katika maisha ya dhiki ambayo wanaishi hivi sasa. Mama anasema, nimeamua pia tutafute mwanasheria tuwapeleke ndugu wa baba yako mahakamani. Mungu atatutetea tu mwanangu, najua tutashinda kesi. Kweli siku zinaenda, wameunganisha nguvu mama na mwana, wanatafuta pesa, wanamlipa mwanasheria. Mwanasheria anawapambania, haki yao inapatikana. Jumba na mali za mzee zinarudi mikononi mwao. Mahakama imetenda haki. Mira na mama yake wanarudi kuishi maisha yao ya kifahari tena. Mira anawakumbuka marafiki zake wapya aliokuwa anafua nao kina Tife. Anawaalika nyumbani, wajuba kufika hawaamini. Do, binti ndo anaishi maisha haya. Wanashangaa ufahari ambao anaishi binti Mira kwa hivi sasa. Tife anampenda Mira. Majuzi kati kwenye sikukuu ya Christmas alimpelekea zawadi, wakazungumza mambo mengi. Mira naye anamkubali sana Tife kwa sababu kamfundisha vitu vingi, kamtia moyo, amekuwa mtu wake wa karibu sana, japo mwanzo walianza kwa kupishana. Mira anakumbuka Tife aliwahi kumwambia kuwa ana malengo ya kununua washing machine ili aweze kuboresha kazi yake, aachane na kufuria mikono. Basi leo binti Mira anamfanyia surprise Tife, anamwonyesha washing machine ambayo amemnunulia. Tife aamini kama ndoto yake ya muda mrefu inatimia leo. Mira, nakosa neno zuri la kukushukuru. Asante sana Mira, hii ni kubwa sana kwangu. Mira anamwambia asante na wewe pia Tife, ulinisaidia kujua maisha ni nini, umenifundisha unyenyekevu, ninakushukuru sana Tife. Sasa hivi ninaishi katika maisha haya ya ufahari, lakini ninajua kukosa kunafananaje, kupata kunafananaje. Nakushukuru sana Tife. Wanakumbatiana kwa furaha. Mpaka Hapa sina la ziada mtu wangu. Hope kuna somo kubwa umejifunza kupitia maisha ya binti Mira na mama yake. Nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe. Ni msimuliaji wako Augusto Tabibu. Bye bye.